Karibu sana shabiki yangu katika hali halisi. Ilikuwa tumeachia pale ambapo yule mwanamke, yule mama alikuwa amesimama baada ya pasta kuuliza kama nani hajai mdanganya ama msaliti mumewe wa mkewe. Na pia nikaacha nikiwa nimekuuliza mtazamaji wangu ama mashabiki yangu kama wewe hujai msaliti mumewe wa mkeo. Kwa hivyo akasimama. Akasimama, akaamkua kanisa. Baada ya kuamkua, akadai mwenyewe kwamba hajasimama kwa kutii ama kwa mujibu wa kutii swali la mchungaji. Ina maana hakuwa amemaanisha, kusimama kwake hakukuwa kumemaanisha kwamba yeye hajawahi msaliti mumewe. Kwa akasimama akadai hivyo. Tumetega masikio tunaangaliana tu. Mimi sasa niko makini sana pale. Kwa akaomba mchungaji aende mbele ya kanisa sasa awafesi watu, ushaelewa, kwa sababu alikuwa amesimama mahali alikuwa ameketi. Kwa akaomba mchungaji aende mbele afesi watu. Ushaelewa bwana? Kama umeenda kanisani unaelewa hilo bwana, unaelewa. Kufika huko akamwita mumewe. Akamwambia bwana, hebu kuja mwenzangu, nina mwenzangu hapa. Hivyo hivyo akamuita. Ilikuwa kama scenario ama sinema. Ila pia tulikuwa tunaenjoy wengine wetu hasa vijana. Binti yake pia alikuwa mle mle kanisani. Kwa alipoona hivyo ni kama aliona aibu fulani. Yule binti ambaye nilikanywa ama nilionywa na wazazi nisimkatie, nisimtongoze. Akatoka nje. Ni kweli binti alikuwa mzuri. Alikuwa mzuri. Unachoona mimi nataka bwana. Kilikuwa kizuri. Hiyo ni by the way tu, hiyo ni by the way. Kwa binti akaenda. Akasema, yule mwanamke akasema kwanza aombe radhi mumewe kwa sababu alikuwa mtu wa kutoka toka nje. Hata sasa ana wengine, watu wengine walikuwa pale pale kanisani. Na anaomba radhi sana. Akaomba ruhusa kwa mchungaji kama kweli anaweza mruhusu awataje. Ila mchungaji akaona itakuwa aibu, akasema hapana, wache wawe. Kwa alikuwa akilia, akapiga magoti pale, mumewe amsamehe sijui nini. Baada ya kujilizaliza pale, akamaliza akasema amemaliza kuongea tu, kila baada alikuwa analialia anapiga ndurunduru pale. Bwanake akaanza kuongea. Akasema kweli mke wangu nimekusamehe, lakini si kwa pia mimi nimekuwa mzuri. Nimekuwa na fulani fulani fulani, naye akawataja. Tukashtuka bwana. Itakuwaje hao watu ndio walikuwa wanasema kwamba walikuwa wanaonya wengine, sijui wasichepuke, sijui nini. Wao ndio tena wenyeji sasa. Kwa hiyo wote kwa pamoja wakaongea hapo kidogo, mchungaji akiwahoji ama akiwadadisi. Mwisho wa siku akasema kuna kijana fulani hapo tulikuwa tumemuonya, sijui tumemwambia mtu fulani. Wangu kadunda. Alikuwa anataka binti yetu, tukamkataa, tukamuonya, tukamfukuza. Kama yupo naomba asimame. Mimi sikusimama. Tena akarudia, sikusimama. Akarudia tena mara 1001, sikusimama. Ho. Sema anaitwa nani eti? Kumbe yule mzee alikuwa amejua jina langu. Akamwambia. Akasema fulani simama. No, simama.
Noah ni mmoja hapo kanisani, mimi. Ikabidi nitii na nikasimama. Nikamwambia kijana kuja mbele, nikaenda sema huyu kijana, najua kila mtu ananitazama tu. Ni kweli alikuwa na mapenzi ya dhati na tumegundua alikuwa na mapenzi ya dhati kwa binti yangu, binti yetu. Ila tukamuonya kwa kumdharau. Japo alikuwa amependana na binti yetu, lakini tulimkataa. Kwa sababu tulimchukulia pia mchafu tu. Mimi sidhani kama nilikuwa mzuri, lakini kulingana na wao sijui mzuri ni aje ama mchafu ni aje. Hizo vilikuwa nadhani ilikuwa visingizio tu, kwa sababu hakika haya mambo na class, niseme class. Hii ilikuwa visingizio tu, class. Class inaleta shida sana. Kwa kuambia kuanzia leo kijana, kuwa huru na Jumatano. Sasa ilikuwa Jumapili, Jumatano uje nyumbani kwetu tukukabidhi binti yetu. Uje nyumbani kwetu tukukabidhi binti yetu. Kwa sababu binti yako yetu pia anakupenda. Tangia ni tumkatalie, hatujaiona mtu mwingine akimkaribia wala akiwa na mtu mwingine. Enyewe nilikuwa napenda msichana wao, lakini wakaniumiza moyo sana. Sasa kama ungekuwa wewe ungeenda ama ungeenda? Ha? Kikweli mimi sikuwa na demu wakati huo. Baada ya kuumizwa nikakaa hivyo tu. So kama ingekuwa wewe ungeenda ukabidhiwe binti ama ungeenda? Na kama ungeenda, ungekaa na yeye ama ingekuwa kuwaje? Hiyo tuangalie katika sehemu ya tatu. Bye.